Waefeso 4 mstari wa kwanza, Waefeso 4 fungu la 4 mstari wa kwanza ama watatu, mstari wa 3 hadi 8, kisha tutaruka tutaenda mstari wa 11 hadi 16. Kwa wale ambao wanaandika, Yohana, John chapter 10 verse 1 kuendelea, kisha tutasoma Ephesians 4 from verse 3 to verse 8, tutaruka verse 11 to verse 16. Naamini zote tuko pale, wote tuko mahala hapo. Haleluya. Baba, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, ni asubuhi njema na ni siku njema Mfalme. Bwana, umetukusanya siku ya leo. Mtakatifu wa watakatifu, ninalihimidi jina lako nikikuabudu, nikikushukuru Mungu, maana Bwana hauwezi kusanya waja wako Mungu bure, bali kila wakati una kusudi, ewe Jehova. Na ndiposa asubuhi ya leo Mungu Bwana, ninaomba ya kwamba Bwana, kwa hii fursa na zamu ambayo umenipa kusimama mbele ya waja wako ambao umenunua kwa damu yako, ewe Jehova, kupitia Kristo Yesu, ili wawe wana na binti zako Jehova. Ninakuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kibali kwako, kibali katika machoni mwao na katika mioyo yao, ya kwamba Mungu, ewe Bwana, asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba Bwana kunayo mawazo ya Elohim, ewe Mungu wetu Bwana, ambayo kutoka katika sehemu yako ya nyuma, ewe Mungu Bwana Mungu wetu, ewe Jehova Bwana, ikawa Bwana ya kwamba ni maandiko matakatifu, ewe Mungu Bwana, ninaomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo ukapate kushuka Roho wako Mtakatifu akapate Bwana kutiisha kila roho ambayo inaweza kuinuka kinyume cha neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba Roho wako Bwana akapate Bwana kutufunulia, maana wewe pekee ndiye unaweza kufunua neno lako, na wewe pekee ndiye unaweza kutafsiri neno lako Jehova, katika majira na nje ya majira, ewe Mungu wa ajabu. Mungu wetu Bwana, tukapate kuwa huru. Mungu wetu Bwana, tukapate kutambua. Mungu wetu Bwana, tukapate kujua. Mungu wetu Bwana, tukapate kupona. Mungu wetu tukapate kusimama asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo Elohim Bwana katika Bwana mawazo ya Elohim katika nyaraka, nami ninaomba ya kwamba Bwana ukapite, ewe Jehova Bwana, haya maandishi na Mungu Bwana, ewe Jehova Bwana, wazo lako siku ya leo, ya kwamba Bwana likapate Bwana kupata nafasi katika mioyo yetu. Bwana ukatuzidishie na ukatujalie kuelewa, sifa na utukufu ikakurudia ewe Mungu. Takapofika Bwana tamati ya ibada, kila mmoja wetu akaondoke hapa akasema ya kwamba kwa hakika Bwana, nimetoka katika uwepo wa Bwana, nimesikia kuwakawaka wakati neno la Bwana lilikuwa linatembea, nami nimepata kuelewa, nami nimepata kufunguliwa, nami nimepata kuinuliwa kwa imani na tumaini na upendo wake Mwenyezi Mungu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba rehema na msamaha kwa kila makosa na kila dhambi. Bwana Mungu wetu Bwana, kwa siku ya leo Jehova Bwana, ninaomba ya kwamba utakaso hata katika mawazo yetu ewe Jehova. Ninaomba utulivu ewe Mungu wetu Bwana kwa watoto hata Bwana kwa waja wako asubuhi ya leo. Ukabariki Bwana wageni katikati yetu na miongoni mwetu. Ukabariki Bwana mtume wako asubuhi ya leo na wote viongozi ewe Mungu wa ajabu walio nyuma yangu Bwana, na ibada zote Bwana zitakazofuata nyuma yake, ninaomba ya kwamba Mungu wa amani ukapate kutawala na kutamalaki, sifa na utukufu ikapate kukurudia Bwana. Nikuthibitisha ewe Bwana Mungu wetu Bwana, Roho wako Bwana mimina asubuhi ya leo. Mungu Bwana akathibitishe ya kwamba ni neno lako ewe Jehova Bwana na ni sauti yako Bwana kwa ajili ya wakati wa mwisho katika jina la Yesu, kwa ishara na miujiza na maajabu ewe Mungu wa ajabu, hata na mkono Bwana wa uponyaji ewe Jehova Bwana, kwa rehema yako ewe Jehova kwa watu wote Bwana, tukiomba ya kwamba Mungu ukapate Bwana kutuhurumia Jehova Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, ukapate Bwana ewe Jehova Bwana, hata Bwana kukumbuka watoto ewe Mungu wa ajabu, wale wanaonyonya Bwana tunawakabidhi mikononi mwako, tukiomba ya kwamba Bwana ukapate kuwaspea spea wazee, spea wazee ewe Jehova Bwana, spea watoto hata na wale wanaonyonya na hata wale wote Bwana walio katika mchakato. Maana tunaona katika neno lako ewe Mungu wetu Bwana, pale ewe Jehova Bwana Mungu wetu ewe Jehova Bwana, Elizabeth alipokutana ewe Jehova na Mary Magdalene na Mary mama yake Yesu Kristo Yesu, Bwana Mungu wetu Bwana, katika ewe Jehova Bwana ujauzito ewe Jehova Mungu, neno lako linasema ya kwamba kwa salamu za amani Bwana Mungu wetu Bwana ewe Jehova, Yohana aliweza Bwana kutikika katika ewe Jehova Bwana ujauzito ewe Mungu wa ajabu.
Mungu wa ajabu Bwana, hapo aliweza kupokea Roho. Nasi tunaomba ya kwamba hata wale walio katika mchakato kuwe na ujuzi wa siku ya leo, Mtakatifu wa Roho Mtakatifu. Bwana Mungu wetu Bwana, tukapigwe muhuri katika vipaji vyetu ewe Jehova, na kwa mikono yetu ewe Bwana ukatufungue, ili ya kwamba Bwana kwa yale ambayo umetujalia kusikia na kupokea Bwana tukatendeshe kazi, sifa na utukufu ikakurudie Jehova. Asante kwa siku ya leo Mtakatifu, niondoe njiani ewe Mungu wetu Jehova, nisionekane ukaonekane Mungu. Ninakabidhi ewe Jehova Bwana sauti mikononi mwako, ya kwamba Mungu Bwana ukaitumie tu kama mwangi kupaza sauti yako Bwana ya neno lako ambayo Bwana umekusudia siku ya leo, ya kwamba watu wako wakapate kusikia. Sifa na utukufu ikakurudia Mtakatifu. Nasi tutasema ni asante ewe Mungu wetu Bwana, tumekuwa Bwana miguuni pake Yesu Kristo na tumebarikiwa ewe Mungu wetu Bwana. Vikombe vyetu vikapate kufurika Mungu kuliko vile tumeingia ewe Mtakatifu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Haleluya. Amen. Yohana 10, sio mstari wa kwanza, ni mstari wa 16. Kwanza hadi mstari wa 16. Bwana asifiwe. Samahani. Yesu alimwambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyu ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyu, na kondoo husikia sauti yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbilia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu aingiaye kwa mimi ataokoka, ataingia katika kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akamwacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanajua, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengi ninao. Mstari wa 16. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hapo mstari wa 16 ndio wazo langu Kwako na mimi leo hii. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba na kondoo wengine ninao, haleluya, ambao si wa zizi hili. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kondoo wengine ninao. Bwana asifiwe, ambao si wa zizi hili. Haleluya.
Amen.
Zizi la Wayahudi, zizi la Wayahudi wakati ule, maana wokovu ulikuja kwa Wayahudi, lakini alikuwa anawaambia kwamba ninao kondoo wengine, msifikirie ya kwamba ni nyinyi peke yenu. Haleluya. Basi leo hii Mungu anaongea na wewe na mimi, ukiufikiria ya kwamba unafanyia Mungu favor hapa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hataki favor yako wala yangu. Bwana asifiwe. Maana anasema kwamba anao kondoo wengine, anao wachungaji wengine, anao waimbaji anao Wakristo wengi.
Wengine.
Kwa hivyo wewe na mimi usione ya kwamba uko bora zaidi.
Wengine.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anao, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Anao waabudiwa wengine ambao wanaweza muabudu katika roho na ukweli.
Wengine. Na ukweli.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna favor yenye unafanyia Mungu, hakuna favor ambayo unafanyia Mungu.
Amen. Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Utukufu. Alikuwa anaambia Wayahudi, leo hii anaongea na mimi na wewe.
Wayahudi.
Bwana asifiwe. Ya kwamba na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutafika hapo. Haleluya. Kutakuwa na mchungaji mmoja, kundi moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Kundi moja itakuwa ni kitu kimoja ulimwengu mzima. Haleluya. Kwa hivyo hajasema, hajaita dini. Bwana asifiwe. Glory, utukufu kwa Mungu. Haleluya. Umeona pale akiita jina la kanisa yeyote? Haleluya. Bwana asifiwe. Ameita nini? Kondoo. Bwana asifiwe. Na itakuwa kundi moja. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 3 hadi 8. Tuone anasema nini kuhusu hilo au kondoo. Anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja, roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliitwa katika wito mmoja. Kwa hivyo unajua wito wako, uliitwa wito wako ni gani? Bwana asifiwe. Bwana mmoja. Haleluya. Bwana mmoja, ambapo Bwana ni mmoja, si wawili, si watatu.
Mmoja. Si watatu.
Haleluya. Bwana ni mmoja, imani moja.
Ni mmoja. Moja.
Haleluya. Baba, ubatizo mmoja.
Moja.
Bwana asifiwe. Si tatu. Bwana mmoja ambaye ni Kristo Yesu.
Yesu.
Imani ubatizo Mungu yote na katika yote na ndani ya yote.
Moja. Moja. Moja.
Lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka. Bwana asifiwe. Akawapa wanadamu vipawa.
Vipawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliteka nini?
Mateka.
Basi ninaamini ya kwamba wewe ni mateka wa Yesu Kristo leo hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipopaa alipaa nini? Alipeana vipawa.
Vipawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, unajua kipawa chako? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi hata kukaa pale, Bwana asifiwe, ni kipawa. Hiyo pale umekaa hapo, Bwana asifiwe, ni kipawa ambacho umepewa kukaa hapo. Maana sio wote tuliitwa kuwa wahubiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio wote tulijaliwa kuwa waimbaji. Bwana asifiwe. Sio wote tulijaliwa kufanya nini? Kuwa wasaidizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe una kipawa gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Na kipawa chako unakifanyisha kazi namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Basi twende katika mstari wa 11. Haleluya. Maana alipopeana vipawa, tuone anasema nini. Mstari wa 11 anasema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na ufahamu sana wa mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wake Kristo, ili tusiwe tena, haleluya, watoto wachanga. Bwana asifiwe. Tusiwe tena watoto wachanga. Unajua watoto wachanga yeye hachagui. Bwana asifiwe. Yeye anatumia maziwa peke yake. Haleluya. Na anapotumia maziwa peke yake, wakati wowote unasikia yani anaweza hara wakati wowote. Bwana asifiwe. Na ndiyo anasema kwamba tusiwe watoto, haleluya, wa kutegemea tu maziwa. Haleluya. Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Haleluya. Kwa hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kushikanishwa kwa kila nini? Msaada wa kila kiungo. Bwana asifiwe. Maana mwili wako, jicho haliwezi kusema ya kwamba sihitaji sikio. Bwana asifiwe. Mdomo hawezi sema sihitaji mkono. Bwana asifiwe. Na ndiposa iwe katika ifanyike mwili, lazima hizo viungo ziwe katika umoja kwa kutimiza kusudi lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Basi hata katika mwili wake Yesu Kristo, Bwana asifiwe, hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba mwili wenyewe upate kujijenga katika upendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba hayo ndiyo maandiko, na Mungu abariki usomaji wa maandiko yake. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba katika hiyo Yohana inamaanisha ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mchungaji mwema. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana amesema ya kwamba yeye ndiye mchungaji, lakini akasema kwamba kunao wale waliofanya nini? Mtangulia. Anasema ni wezi, ni wanyang'anyi. Bwana asifiwe. Na walitangulia kwa hila zao ili kudanganya. Bwana asifiwe. Lakini anasema ya kwamba amekuja kwa walio kondoo wake, na kondoo wake wanasikia sauti yake. Bwana asifiwe. Na wakati huu wa mwisho Mungu anapasa sauti yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye ndiye Mwokozi pekee, hakuna mwokozi mwingine. Bwana asifiwe. Na ndio kaambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipeana nini? Alipenda ulimwengu, akapeana mwanao wa pekee. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba tukapate nini? Kuokolewa. Na tunaokolewa kwa imani. Haleluya. Ya kwamba Kristo ni kweli, ya kwamba alitoka kwa Mwenyezi Mungu, ya kwamba alikufia dhambi zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ndiye njia ya ukweli na uzima. Nje ya Kristo hakuna njia ingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwamba hakuna njia ya kidini. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaweza sema ya kwamba Holy Seed ndio mzuri. Hiyo sio njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hilo ni jina tu mahala ambapo tunakusanyika. Bwana asifiwe. Catholic wengine watasema ya kwamba Catholic ndio njia. Hapana, Ukatolika sio njia.
Njia. Bwana asifiwe. Njia ni Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi hizi zingine ni majengo na majina tu. Bwana asifiwe. Na katika maandiko ikasema ni majina ya kukufuru. Yesu Kristo ndiyo njia. Bwana asifiwe. Na yeye ndiyo uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaona ya kwamba inasema ya kwamba alipeana nini? Vipawa, ili ya kwamba tukafanyike nini? Kuwa wana na binti wa Mwenyezi Mungu. Na njia aliyopeana yeye mwenyewe katika neno. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba ubatizo mmoja, roho mmoja, Mungu mmoja, Bwana mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona ya kwamba yeye Kristo ndiye kiongozi wa kiroho. Bwana asifiwe. Yeye Kristo ndiye mlango. Bwana asifiwe. Yeye Kristo ndiye uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi wale watu ambao tunapenda kujivunia madini, ole wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana dini haina uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Dini haina nini? Uzima. Bwana asifiwe. Utukufu. Haleluya. Basi tunaona ya kwamba akasema haya yote. Na aliposema haya yote, je, utofauti ulitokea wapi? Swali, tujiulize swali. Maana alisema ya kwamba kutainuka nini? Mbwa mwitu. Watatutangulia, watamtangulia. Bwana asifiwe. Lakini kondoo wake wanasikia nini? Sauti yake. Bwana asifiwe. Na kunao sauti ya Yesu Kristo wakati huu wa mwisho. Bwana asifiwe. Na sauti ya Yesu Kristo itakurudisha kwa neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho. Bwana asifiwe. Basi kukawa na maoni tofauti tofauti kuhusu Kristo. Bwana asifiwe. Maana kuliinuka na maoni tofauti tofauti hata wakati wa Kristo Yesu. Na vile leo hii watu ukienda kwa madini, kunao wasomi, kunao watu mbalimbali, wachungaji, wengine ni maprofesa. Bwana asifiwe, wa Injili, wasomi wa Injili. Bwana asifiwe. Na utofauti bado umesimama leo hii. Haleluya. Hebu tuone utofauti ulitokea wapi. Hebu tusome katika Yohana 7:12. Maana kulikuwa na maoni tofauti kuhusu Kristo Yesu. Haleluya. Vile pengine wewe unaweza kuwa na maoni tofauti vile ambavyo unamjua Kristo Yesu, kando na vile ambavyo unaweza kuwa unamjua au vile ambavyo tunamjua, lakini lazima imesema tukuje katika nia moja, Mungu mmoja, Kristo mmoja aliye Bwana. Haleluya, kwa ajili ya utimilifu wa imani. Bwana asifiwe. Yohana 7 mstari wa 12 anasema nini? Kisha utaandika chini Luka 9:18. 12 anasema ya kwamba kukawa na manung'uniko mengi katika makutano juu yake. Juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Na leo hii kuna manung'uniko mengi juu ya Kristo. Wengine wakasema ni mtu mwema, wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunaona manung'uniko yalikuwepo kuhusu Kristo Yesu. Wengine wakisema ya kwamba Kristo ni mtu mzuri, wengine wakisema ya kwamba Kristo ni muongo. Bwana asifiwe. Basi wewe na mimi unamchukulia Kristo kuwa nini leo hii? Ni mtu mwema kwako ama ni mdanganyifu kwako? Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tuone Yesu Kristo, hayo manung'uniko yalipokuwa yanaendelea na leo hii bado yanaendelea, maana lazima tufikie katika umoja wa imani, tufikie katika utimilifu wa Yesu Kristo katika mwili mmoja kama viungo zake Yesu Kristo ambazo zinatumika kwa kila kiungo kwa kusudi lake. Bwana asifiwe.
Haleluya. Hebu tuangalie katika, tuone utofauti huu ulitokana na nini, na tuone Yesu aliwaambia nini. Luka Mtakatifu 9 kuanzia mstari wa 18. Kitabu ya Luka. Maana kulikuwa na hiyo manunguniko, kulikuwa na huo utofauti, na Yesu akajua kwamba kuna huo utofauti kumhusu. Basi Yesu akawauliza nini wanafunzi wake? Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa 8, Luka 9 kuanzia mstari wa 18, sio 8, mstari wa 18, Luka 9. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakajibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaona ya kwamba sasa hizo tofauti zenye zilikuwepo na hayo manunguniko ya kwamba ni mtu mwema ni mtu mbaya, lakini Yesu baada ya kujua hayo, hilo swali analeta kwako na mimi siku ya leo. Wakati hao makutano wamesema, watu wa ulimwengu wamesema, lakini nyinyi kama wanafunzi na wafuasi wangu wa Yesu Kristo mnasema mimi ni nani? Bwana asifiwe. Hilo ni swali ambalo aliuliza wanafunzi wake vile ambavyo anakuuliza leo hii. Bwana asifiwe. Lakini hapa Petro anasema ya kwamba wewe ni Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiwe Kristo wa Mungu. Haleluya. Na aliposema hivyo akafanya nini? Akamwambia kwamba akawaonya wasiseme. Haleluya. Ya kwamba ilikuwa ni siri. Bwana asifiwe. Hebu tuone katika Mathayo 16, maana ni swali hilo hilo moja. Bwana asifiwe. Utaandika chini Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13, maana katika vinywa vya watu watatu, wawili wawili watatu, wacha neno la Bwana likadhibiti. Tumeona ya kwamba Luka ndio huyo amesema, anathibitisha. Mathayo naye tuona anasema nini? 16 13 hadi 20. Utaandika pia Marko 8, utapata wazo hilo hilo katika mstari wa 27 na hadi 30. Lakini tutasoma Mathayo 16 13 kuanzia 13, naamini ya kwamba uko pale. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Barayona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitaishinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona ya kwamba anaambia Petro, damu na nyama Muulize yeye ndiye anayepeana ufunuo. Yeye ndiye anayepeana kuelewa. Bwana asifiwe. Kama hauelewi, unasoma maandiko na hauelewi, kama yule nini? Kama yule eunuch. Bwana asifiwe. Ethiopian eunuch. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye atafanya nini? Atakufunulia. Atakufunulia. Bwana asifiwe. Basi tunaona kaambia kwamba Petro ya kwamba damu na nyama haijakufunulia hivi. Bwana asifiwe. Maana Western tunajua kwamba kuna shule ya chuo ya Nyang'ori inajulikana sana ya Kipenda kote. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi sio kwenda kwa shule, licha ya kwamba tunaenda shule, tunaenda shule kwa sababu gani? Ya kufuata sheria ya nchi. Bwana asifiwe. Lakini kwa sheria ya nchi tunaifuata, maana wameweka ya kwamba usipokufuata kwa chuo hautafanya nini? Hautahubiri ili upate cheti cha kuhubiri. Bwana asifiwe. Lakini tunaona kwamba hata kwenda hiyo ni ufunuo unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ndio akaambia Petro, damu na nyama haijafanya nini? Haijakufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni juu. Akasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatayashinda. Bwana asifiwe. Maana alimaanisha kwamba malango ya kuzimu itainuka kinyume chake, malango ya kuzimu itapigana nayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ufunuo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Utukufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wengine wakaona ya kwamba mwamba ni Petro. Haleluya. Wakakimbia kwa vile ni mwamba, wakasema ya kwamba, wakaandika ya kwamba Mtume Petro naitwa St. Peters, St. Paul. Bwana asifiwe. Watu wakafikiria kwamba huo ndio mwamba, lakini mwamba ulikuwa ya kwamba ni kile ule ufunuo uliokufunulia. Kanisa langu linajengwa kwa ufunuo. Bwana asifiwe. Na huo ufunuo tumeona ya kwamba ikasema Bwana mmoja, ubatizo mmoja, Roho mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili ya kwamba tuingie katika utimilifu wa imani moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi hizo tofauti zilikuwepo, na tunaona wakati zilikuwepo wakamdharau Yesu Kristo. Vile leo hii unadharauliwa wakati unaposimama na ufunuo kama huu, sio wengi watakubali pale nje. Haleluya. Hata wengine pengine miongoni mwetu, huenda pengine ulifundishwa tofauti ama unajua tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unaweza kuidharau, lakini je, ni neno? Kama ni neno, basi turudi katika nini? Katika utimilifu. Bwana asifiwe. Katika Matendo ya Mitume, maana katika huu tofauti Yesu Kristo walimuita ya kwamba yeye ni kama ametokwa nini? Amerukwa na kichaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Waliona Yesu Kristo ambapo yenye alikuwa anafundisha wanafunzi wake na yale wanafunzi wake walikuwa wananena, walikuwa wanaona ya kwamba ni kama hao watu wamerukwa vichwa. La, Bwana asifiwe. Katika hiyo njia ambayo watu wanasema ya kwamba njia ya kichaa, hiyo ndiyo njia ambayo ninaabudu Mungu wangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika hiyo njia ambayo Mensa alisema ya kwamba watu wanaangukanga huko na kubingirika. Bwana asifiwe. Hapo kanisani kwenu mnaangukanga sana. Hiyo ndio njia ambayo ninaabudu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hawana ufunuo. Bwana asifiwe. Wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mstari wa 24, Matendo ya Mitume 26. Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja. Nimesoma 20, sio hapo. Matendo ya Mitume, samahani, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 24. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumegeuza akili. Bwana asifiwe.
Haleluya. Yaani Paulo alipokuwa anaelezea kuhusu ufunuo wake Yesu Kristo, Bwana asifiwe. Festo aliyekuwa wakati huo kama wakili mkuu wa Injili, wasomi wa Injili, wakamsikiza wakaona ya kwamba huyu ni wazimu, mambo yenye anasema hii ni kama kupotoka. Bwana asifiwe. Na kwa wingi wa kusoma wakaona ya kwamba kwa wingi wa kusoma amegeuzwa kuwa akili, yaani akili yake imegeuzwa kwa sababu ya kusoma kwingi, akadharauliwa. Lakini hao watu walikuwa vipofu. Bwana asifiwe. Basi tunaona ya kwamba kulikuwa na huo utofauti, na katika huo utofauti ulipokuwepo, tunaona ya kwamba Yesu aliweza kufanya nini? Kuwaambia ya kwamba damu na nyama haijakufunulia hii, na leo hii akasema ya kwamba basi, akawapa agizo. Baada ya ufufuo Yesu aliweza kuwapatia nini? Kulikuwa na agizo kuu la kufikia imani moja, ubatizo mmoja, roho mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Na agizo hili tunaona ya kwamba utaangalia katika Mathayo 28. Bwana asifiwe. Mstari wa 16 hadi 20. Mathayo 28 16 hadi 20 anasema nini? Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwa akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo agizo ambalo walipewa hao wanafunzi waende katika ulimwengu wote kuhubiri hii habari njema ambayo walikuwa wamefunuliwa. Bwana asifiwe. Na watakaoamini wabatizwe katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba Biblia inasema Bwana ni Mungu ni ubatizo ni Haleluya. Bwana asifiwe. Je, neno la Bwana liko contradicted? Hapana. Haleluya. Basi akasema ya kwamba kutakuwa na wezi, na hao wezi, hao wanyang'anyi, hao wenye hila potovu watanitangulia, wakatangulia wanafunzi wake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wakasema ya kwamba Yesu alisema tubatize katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini ukirudi katika mafundisho ya kimitume, Bwana asifiwe, na kimanabii, hakuna aliyebatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana amesema kwamba Bwana ni mmoja, kwa hivyo jina ni moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Baba, Mwana, hiyo tunajua kwamba ni katika utatu wake Mwenyezi Mungu alipokuwa akishuka. Baba muumba vyote, Bwana asifiwe. Mwana, katika Mwana yeye Mungu alijimimina katika Kristo Yesu. Yote iliyokuwa ndani ya Mungu alimimina ndani ya Kristo, na yote iliyokuwa ndani ya Kristo alimimina katika kanisa lake kwa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naamini ya kwamba mnanipata leo hii, maana ni mojawapo ya mafundisho ambayo imeleta utata na kutekana kwa makanisa. Bwana, kuna njia ambapo ni maandiko. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunaona, unaweza angalia katika nini? Mariko. Bwana asifiwe. Mariko 16 naye anasema nini? 16 mstari wa 15 Anasema, akawaambia, endeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunaona hayo ni agizo ambayo Yesu Kristo alifanya nini? Alipea, na alipopaa alipeana nini? Kazi ikaanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi wakati walikuwa wanahubiri, tumeona kwamba hakuna aliyebatizwa katika hayo majina manini, majina matatu. Hizo zilikuwa ofisi zake Mwenyezi Mungu akishuka kama Baba muumba vyote, na Baba si jina. Haleluya. Mimi ni Baba na mimi ni mwana wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo sio jina langu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtume wa Mungu hapa ni baba, ako na watoto, naye ni mwana wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo sio jina la. Ukikuja hapa ya kwamba unatafuta baba, watakuuliza unatafuta baba nani? Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Haleluya. Ukikuja hapa useme ya kwamba natafuta mwana, watakuuliza mwana wa nani ama mwana gani? Lazima mwana awe na jina, baba awe na jina. Kwa hivyo ukikuja hapa useme ya kwamba nataka baba anayeitwa Simiyu, watakuitia Simiyu. Hakuna Simiyu mwingine hapa, si ni mmoja tu. Kuna Simiyu senior na juniors wenye wako nyuma yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hilo sio jina, baba si jina. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi mwana yeye ni mwana, mimi ni mwana, basi mwana si jina. Bwana asifiwe. Roho. Bwana asifiwe. Roho si jina. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana tunaona ya kwamba hata ukienda kule nje wachawi na waganga wanajikatakata mpaka wanatoka nini? Wanatoka damu. Bwana asifiwe. Wanaingia katika roho. Bwana asifiwe. Na wanaingia katika roho wa uharibifu. Kwa hivyo hata roho si jina. Bwana asifiwe. Maana alisema ya kwamba katika jina. Na tunaona wanafunzi walikuwa na siri. Na siri ikawa ya kwamba ondoleo la dhambi ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ubatizo ni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi sijui wewe ulibatizwa namna gani kuambatana na maandiko, na ndiposa tutembee katika nia moja, katika wazo moja. Haleluya. La Yesu Kristo. Ni lazima turudi katika nini? Katika ule utaratibu aliyoweka katika mikononi mwa kanisa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Roho wa Mungu atakurudisha tu kwa neno, maana yeye ni wa neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi nauliza ya kwamba ulibatizwa namna gani? Na kama hujabatizwa, je, uko tayari kubatizwa? Umefanya uamuzi wa kutembea katika njia hii? Bwana asifiwe. Usije ukafikiria kwamba uko katika safari unaenda mbinguni na kumbe haujaanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiposa tufikie katika huo utimilifu wa imani. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume. Nataka tuende haraka sana katika hali ya kumalizia. Tuone wa mitume walifanya kazi gani baada ya kazi waliofanya.
Matendo ya Mitume mstari wa 5, fungu la 5. Na muwe wa kuandika, unaweza fuatilia nyumbani. Matendo ya Mitume 5:12, 5 mstari wa 12 anasema ya kwamba na kwa mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwapo na nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyedhubutu kuambatana nao, ila waliadhimishwa walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwagie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba hiyo ilikuwa ni kazi ya mitume yake Petro, wanafunzi wake Yesu Kristo, ya kwamba wakati walikuwa wanahubiri Injili, Bwana asifiwe, watu wameshawishika, waliweza kuongezeka wanawake kwa wanaume, maana walishawishika ya kwamba hii ni Injili ya kweli. Bwana asifiwe. Mstari wa fungu la 8 Matendo ya Mitume 1 hadi 8 akasema kwamba siku ile